Mheshimiwa mbunge wetu sio lofa, pia anapiga. Mheshimiwa mbunge wetu sio lofa, pia anapiga. Hiyo picha ya kwanza mnaiona mganga mfawidhi akikabidhiwa funguo ya hii gari.
Kwenye mti huu ambao nilipata kuita CCM, tulikuwa tukizungumza ndugu zangu wa Malolo, tulitoa ahadi nyingi za uchaguzi, na kwa bahati mbaya nyingi ahadi zetu wengi walibeza, walisema kwamba ni ahadi za uchaguzi, ni ahadi za uchaguzi, hatutatekeleza. Na hata sasa kuna wengine ambao wanaendelea kubeza haya yote ambayo yamezungumzwa, ambayo tumeyafanya hapa Malolo. Na mimi kama mbunge wenu niliapa kubadilisha siasa za Mikumi, lakini kuwabadilishia maisha ya Wanakilolo. Ndio maana kwa maksudi nikasema ambulance hii ije huku. Mwezi wa 11 tulikuja kukabidhi vifaa vya hospitali, bado hatujaanza operation. Maji yako kwenye kituo vizuri. Changamoto ya kushindwa kufanya operation ni nini pale? Umeme, vifaa vya operation bado havijafika.
Vifaa bado havijafika.
Naomba niwaambie, ambulance tumewaletea, lakini ni nia yangu kabla ya mwezi Mei vifaa vyote vya operation viwe ndani ya kituo cha afya na shughuli za upasuaji zifanyike. Wanasema tunatafuta kura, ndiyo tunatafuta kura. Kura ndivyo zinavyotafutwa hivi, wala hawajakosea. Tunatafuta kura, hivi ndivyo kura zinavyotafutwa. Hatuwezi kutafuta kura kwa mkutano tano, hatuwezi kutafuta kura kwa t-shirt, hatuwezi kutafuta kura kwa vilemba. Tunatafuta kura kwa kuokoa uhai wa watu, tunatafuta kura kwa kubadilisha maisha ya wananchi wetu. Hicho ndicho ambacho niliapa kuwatumikia na ndicho ambacho nakifanya sasa hivi. Bado kuna mzigo mwingine utakuja wa vifaa, lakini kule Chabi na Mgogozi zahanati zetu mambo safi, mambo safi, si ndio eh? Tunaendelea kule, lakini lengo ni kuboresha huduma za afya kwenye vijiji vyetu, lakini pia kituo cha afya. Gari hili ni zawadi ya Mama Samia kwa wananchi wa jimbo la Mikumi. Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Ambao walihudhuria mkutano wa ufunguzi wa kampeni 2020 pale Mikumi, alitoa ahadi kwamba anaenda kuibadilisha Mikumi, anaenda kuibadilisha Tanzania, anaenda kuibadilisha Morogoro. Hivi tunavyoviona madarasa ya Mgogozi, vituo vyetu vya afya pamoja na ambulance ni jitihada na mikakati ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaenda kufanya na kuongoza mapinduzi ya kweli katika sekta zote muhimu, katika vita dhidi ya ujinga, umaskini na maradhi. Chombo hiki kinahitaji matunzo, chombo hiki kinahitaji upendo, chombo hichi ni cha kwenu, sio cha mbunge. Kituo cha afya mnapaswa kuweka hela ya service, na gari ni kama binadamu. Leo hii ukijisikia kichwa kinakuuma usipokunywa dawa, kesho utasikia bega linauma, kesho kutwa utasikia magoti yanauma, mwisho wake utakaa chini, hutatembea. Gari ni matengenezo, gari ni service, tusisahau hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, afande amesema ukiona gari hili kuna mtu ameingiza mpira ananyonya mafuta, toa taarifa, kwa sababu ni gari lako. Kinachonyonywa ni mafuta yako. Ukiona mtu amechukua hii gari amempandisha bebi, mpigie simu polisi, kwa sababu gari hili sio la kwenda baa wala kwenda kilabuni. Gari hili ni la kwenu kwa ajili ya kuokoa uhai wenu.
Naitwa Yohana Msasi, ni daktari kiongozi kituo cha afya Malolo.
Kwa niaba ya watumishi wote wa kituo cha afya Malolo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Mikumi kwa kutupatia gari la wagonjwa. Ambapo kabla hili gari la wagonjwa, wana Malolo walikuwa wanapata changamoto kwa kusafiri umbali mrefu kupata huduma, sana sana pale wanapokuwa kwenye hali ya dharura, sana sana kwa kina mama kwenye uzazi wanapokuwa wanapata changamoto ambayo ni dharura, walikuwa wanaweza kutembea kilomita 100 na zaidi kupata huduma kwa wakiwa kwenye hali ya udharura. Sana sana walikuwa wanaenda Mikumi na usafiri ulikuwa ni changamoto kwa kweli. Kabla ya kupata hili gari tunatumia kilomita 100 na usafiri ulikuwa ni changamoto kuupata. Mpaka sasa upatikanaji wa gari utarahisisha utoaji wa huduma kwa kina mama na watu wote wanapokuwa kwenye hali ya udharura, inakuwa inarahisisha usafiri kwa wagonjwa ambao wenye hali ya udharura. Kituo cha Malolo kinahudumia jumla ya wakazi ambao ni 13,319 ambao ni vijiji vinne: Malolo A, Malolo B, Mgogozi na Chadi. Lakini sio hivyo tu, kituo cha afya Malolo kinahudumia na vijiji vya jirani ambavyo vipo vinapakana na Kilosa ambayo ni halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa vijiji vyote hivyo wananchi wake wanategemea huduma kwenye kituo hiki. Gari hili inakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi sisi wa Malolo na wananchi ambao wanapakana na kata hii ambayo ni halmashauri ya Mpwapwa.
Kwa jina naitwa Betha Galela, ni mkazi wa kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo. Hapa Malolo miaka ya nyuma tulikuwa tuna tatizo la usafiri kwa ajili ya wagonjwa.
Mheshimiwa Mbunge, mimi niseme jambo moja. Mheshimiwa Mbunge amekuwa na waziri
Tulikuwa tuna mgonjwa akiumwa hapa, aidha tunakodi gari au la sivyo watu wanabebwa kwenye kitanda kupelekwa Ruaha Mbuyuni kutokana na hali ya barabara inavyokuwa, wakati mwingine gari hazipiti.
wa kamati ya afya, lakini pia wazee wetu wananchi wa Malolo, gari hili ni la wananchi wa Malolo ni serikali. Dereva gari hili atalipwa na serikali.
Lakini tumekwenda, imefika wakati barabara kidogo ikawa afadhali, gari zinakwenda lakini kwa gharama kubwa.
Hizo hela maana yake ni kituo hiki kinaweza kutengeneza bajeti ya mwaka wa fedha ujao.
Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kupitia huu mpango wa Mama Samia Suluhu, tunamshukuru mama yetu na mbunge wetu Dennis Londo kwa haya ambayo yamefikia sasa, tumepata gari ya ambulance.
Moja